Kwa majina naitwa Chris Mzumbwe, ni mtaalamu wa saikolojia. Ukatili ni uwezo wa kuwa na kumnyanyasa mtu mwingine kihisia, kitabia, kiakili, kimtazamo. Hivyo vyote vinaunda namna gani ambavyo mtu anaweza akawa amenyanyaswa. Lakini sasa haya manyanyaso ya ukatili, kwa mfano aidha wa kitabia, kiakili, kimtazamo, kingono na kadhalika, vimekuwa vikifanyika katika level mbalimbali sana katika kaya. Uweza kwa mwanaume kwa mwanamke au mwanamke kwa mwanaume. Though imekuwa hairipotiwi sana hizi kesi kama wanaume wanafanyiwa ukatili. Imekuwa ikiripotiwa kwa jinsia nyingine ya kike. Kwa wanaume ikoje na ni namna gani inatokea? Kwa ulimwengu wa sasa hivi imekuwa ni pana sana katika engo hiyo ya mwanaume, kwa sababu kutokana na mfumo uliopo. Mfumo uliopo sasa hivi unawafeva wanawake na pia haki zinawafeva wanawake. Kwa hiyo katika kuwa na haki zinazowafeva wanawake imepelekea wanawake sasa kusimama, kuwa na msimamo mkubwa sana, kuwa na nguvu kubwa. Hiyo nguvu kubwa imewafanya wanawake waonekane kama ni watu ambao wanaweza kudominate, kutawala kwa maana nyingine. Hii domination ya kuwapa nguvu wanawake imefanya kuwe na ushindani kwenye ndoa, kwenye familia, au kuwe na ushindano katika engo zote za namna ya kumanage familia. Sasa hii imewapa nguvu wanawake. Sasa kitendo cha kumpa nguvu mwanamke unafanya kuna muda mwanamke aweze kudoubt hata tendo la ndoa ambalo anapewa na mwanaume wake, ambao ndo ukatili la kwanza. Lakini pia kitendo cha pili, mwanamke anapokuwa ana mamlaka, ana power, kuna muda anaweza akamdharau mwanaume wake, aidha kwa yule mwanamke mwanaume kuwa na kipato kidogo. Kitendo cha kudharauliwa na mwanamke ni ukatili kwa mwanaume, though wamekuwa wakili hawaripoti. Lakini pia kitendo cha kutukanwa. Unajua ulimwengu wa sasa hivi ni jambo la kawaida kwamba wanaume wengi kulingana na nguvu ya wanawake wamekuwa wakipambana, wana uchumi sawa, wana pesa, lakini mara nyingi wanaume wengi wamekuwa wakipata matusi kutokana na nguvu ya wanawake, kwamba we ni mwanaume gani, mwanaume suruali, hata huwezi hata kutoa basic needs kwa familia. Kwa hiyo hii imekuwa ni ukatili mkubwa unaoendelea kwa wanaume, though wanaume wengi hawawezi kuripoti. Unajua kiasilia imeumbika kwamba mwanaume ni mtu ambaye tunamuona ndo ni kichwa cha familia au baba wa familia. Unajua ukiwa baba, wewe ndo unayehalalisha familia, uwepo wa familia, uwepo wa watoto. Kwa hiyo ukiwa baba, kusemelea sasa ukatili uliofanyika ndani ya familia imekuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana, kulingana na nature of human being kwamba ni baba.
Okay. Nini ambacho inatakiwa kiweze kufanyika sasa ili kupunguza, ikiwezekana kutokomeza ukatili kwa familia kwa ujumla, hususan kwa hawa wanaume tunaozungumza?
Ya, ni swali zuri sana. Jambo la msingi ambalo linapaswa kuwekezwa. Kwanza, serikali sasa hivi ni muda mwafaka wa kutokuwa na double standard
Okay.
ya kuwekeza kwenye kuwa empower wanawake.
Okay.
Sasa hivi waweke balance. Yaani wawe na makala au wawe na elimu ambazo zitafanya balance ya namna ya kuempower jinsia zote.
Okay.
Sio jinsia moja tu, jinsia zote. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili ni jambo la asilia. Ni jambo la kiasilia kwamba makusudi ya binadamu au kwa maana nyingine makusudi ya Mungu kumleta mwanaume ni kwamba ili kizazi kiweze kuendelea.
Okay.
Yaani ulimwengu wa sasa hivi unaweza ukashangaa, kuna muda hadi marriage imekuwa ikitiliwa mashaka, yaani mwanaume anataka kumuoa mwanaume mwenzake. Yaani hilo linaonyesha ni namna gani ambavyo wanaume wamekata tamaa kwenye kuwa wanaume kamili.
Okay.
Mwanaume kamili huwa ni mtu ambaye kichwani mwake anafikiria reproduction ya kizazi, kuendeleza kizazi. Kunaendelezaje kizazi? Kuwa na mke sahihi ambaye atakuzalia watoto ambao ni halali. Kwa hiyo sasa ambacho kinatakiwa kufanyika sasa, ndo narudi kwenye pointi ya msingi.
Okay.
Kumbe kama anachokikosa mwanaume ndo hicho anachokimiliki mwanamke, na anachokikosa mwanamke ndo hicho anachokimiliki mwanaume. Kumbe mwanamke na mwanaume ni vitu viwili ambavyo huwezi ukavitenganisha. Sasa nini kifanyike? Ni kwamba turudi katika misingi ya kibinadamu, kwamba ili taifa liwe sawasawa lazima kuwe na baba na mama. Ili taifa liwe sawasawa, baba na mama ambao wana uelewano, ambao mwanamke ni msaidizi na baba ndo mwenye mamlaka. Kwa maana nyingine, baba ni president wa familia, mwanamke ni makamu na watoto ni client of the family. Katika msingi huo ambapo sasa tunategemea hii ikikaa vizuri, ili kuondoa yote hayo tunayozungumza, tunategemea tutakuwa na familia iliyo njema, tutakuwa na jamii iliyo njema, tutakuwa na taifa ambalo ni bora. Lakini kushindwa kuwekeza kwenye msingi wa familia, msingi wa baba bora na mama bora, tutegemee kuwa na kizazi ambacho kimekosa uhalali wa baba. Ndugu mtangazaji, tuwe open. Yaani ulimwengu wa sasa hivi ni wazi kwamba vijana wengi, watoto wengi wamekuwa wakilelewa na kina mama kutokana na manyanyaso ya kina mama kwa wababa, kwa maana ya ukatili. Kwa hiyo wababa wame give up na kina mama sasa kama matokeo wameamua kujiona wanaweza. Matokeo yake akina mama wamekuwa wakilea wenyewe watoto, wanawapa majina watoto wao, wakati ni kosa la jinai mama kumwita mtoto jina lako. Mtoto anapaswa kuitwa jina la baba. Hiyo ndo asilia ya kibaba, ya kiwanaume. Kwa nini ndugu mtangazaji tunalizungumza hili? Ukimsoma mwanaume naturally ni kwamba ni mtu ambaye ni msingi. Msingi manake nini? Msingi ni kitu ambacho kinaelewa kitu by logical means. Mtu anayeelewa kitu by logical means ni kwamba kitu kile anakuwa anakijua kwa kina na kwa undani zaidi. Lakini unapomleta mwanamke huwa hana sehemu katika maindi yake ya kukijua kitu in logical means, ila anakijua kitu katika hamasiko. Kwa hiyo panapokuwa na kiongozi mwanamke, lazima awepo mwanaume ambayo ndo njia yake.